Ndio kwanza kama wameongeza gia. Kumbe unakuja kugundua kwamba hivi vitu vyote vinavyonipata sio tu kwa sababu tu ni ajali ya kawaida. Ufe, usifike kule, uchoke, ukate tamaa, useme basi. Na ni kweli, kwa hali ya kawaida unasema kwa kweli hapana. Na kama ndio hivi, Mungu tu nihurumie. Na we Mungu, na tuna sababu kwa kweli Mungu utanisamehe. Umeona hivi kweli Mungu naenda kukutumikia, napata ajali ya namna hii, mimi nakuwa mtu wa kubebwa, kukaa chini hivi. Aha, unakaa chini. Kumbe kuna agenda ya shetani hapo kwamba huyu tuone, wameshaona tokea mbali kwamba yule kesho ni nani. Kuna watu wataokoka kupitia huyu. Tujue kila mmoja amefungishiwa pakeji yake. Usipoitimiza kusudi la Mungu unakwenda wapi? Ndio maana Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana alilala. Kila mtu ana kibarua chake alicho.